Niongezee chochote kwa sababu ni kikao cha mashehe, tuwasikilize kitachosema, sisi tunatekeleza.
Na na
Mwanzo umetupa utayarishaji, kamati ilitayarisha, lakini nashukuru kamati ya mkoa imefanya kazi kubwa sana.
najua tuko wageni ili tuzoeane. Mtu akisimama tu bismillah ya kwanza ajieleze.
Mimi naitwa Kasimu Maftaha, katibu wa mkoa wa Shinyanga.
Sasa ndio hiyo bwana.
Samahani tumechelewa kwa ajili ya usafiri, ila kwa sababu nimesema si msemaji, basi shehe wangu atazungumza kile ambacho atakiwakilisha.
Najua tena mtasamahani sana, mmekuta kikao kaa kidogo, mmekuta kikao chetu kimekwenda mbali, tumeshatambulishana na mimi nilikuwa nimeandika hapa mlipoingia, nikasema hizi nyuso hizi tulikuwa hatujawatambulisha. Sasa nikuombe, maana utambulishaji tunagawanyika, kuna unaowatambulisha wewe, sasa utambulishe shehe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kuwa Mzee Kasim Maftaha utambulisha, naomba nimtambulishe Sheikh Sudi Katigire. Yeye ni shekhe wa wilaya ya Shinyanga, lakini ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Shinyanga. Kwa ninazo taarifa kwamba Sheikh Ismail amedharurika, kwa kamtoa udhu mmoja katika wajumbe wake aje amwakilishe katika kikao hichi, na bila shaka atasimama na tumeambiwa na jambo la kutuambia. Karibu utoe salamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa mashehe wa mikoa, shekhe wa mkoa mwenyeji, waheshimiwa viongozi, kikao hiki ni kizito, lakini tumeambiwa kutekeleza amri ni bora zaidi kuliko kuonyesha unyenyekevu. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa niaba ya shekhe wa mkoa wa Shinyanga. Tutie radhi kama alivyosema katibu wetu kwamba tumechelewa kufika kwa sababu ya usafiri, lakini halijaharibika jambo, na tuko tayari kuyapokea yote ambayo mliyoyajadili na yale ambayo tutakuwa tumeyadiriki, basi tutakwenda pamoja. Lakini mkoa wa Shinyanga umekuja na ng'ombe mmoja.
Takbir.
Takbir! Takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina
Mwenyekiti tena.
Leo ndio mwenyekiti napokea.
mwenyekiti
Ndio na jamani,
Takbir. Allahu Akbar. Takbir.
barakallahu fikum. Mhasibu wetu, mhasibu wa kamati yuko wapi? Mhasibu wa kamati, uje upokee ng'ombe, umpapase papase. Ng'ombe anapapaswa papaswa, haingizwi zizini hivi hivi.
Kile kitu shilingi ngapi?
Ndio nasikia tunamwambia hiyo kazi ya mhasibu. Tunashukuru ujumbe wetu kutoka Shinyanga. Hatujaenda mbali, mlikotukuta ndio tulikuwa tunaenda tena. Ninyi angalau mmekuja vizuri, na ng'ombe ndiye amewachelewesha huyu. Lazima ng'ombe. Naam, 500,000. Waheshimiwa wajumbe, nadhani hatuna nyongeza. Nadhani wajumbe sasa wa kamati, tulikuwa tuna nafasi hii nilitoa kwa ajili ya Kamati ya maulidi ya maandalizi. Kama maelezo ndiyo hayo, hakuna kidalizo kingine. Sasa nadhani tulirudishe kwa mashehe. Na
Kabla hujarudisha kwa mashehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu nitoa fursa kwa wajumbe ambao ndio kamati ya maandalizi, Doto Hassan Yusufu, katibu wa BAKWATA mkoa wa Simiyu.
jina
Nilichotaka kusema tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kama tulivyoahidi sisi Simiyu kwamba tutachangia kwa kununua mahitaji ambayo yanapatikana kwetu kwa urahisi, ambayo ni kuni, ni muhimu sana katika shughuli hiyo. Na nitoe tu taarifa kwamba tayari tumekwisha jipanga na tumekwisha anza mipango ya kuandaa zile kuni na tumekwisha weka oda. Mpaka sasa hivi kuna tela takriban 5 ambazo zimekwisha andaliwa. Hivyo basi muda utakapofika tu wa kuziwasilisha, naamini wiki mbili kabla ya shughuli, sisi tutakuwa tuko tayari kwamba mzigo umekamilika, tunasafirisha vipi. Nitawasiliana na kamati yangu hiyo ambayo hata ule mchele ambao tumeahidi utakuja pamoja na mzigo huo utakaokuwa unakuja wa kwenu.
Takbir.
Tutanunua huko huko kwa sababu tuna wakulima wetu pia kule. Kuna mheshimiwa mbunge Chenge ambaye ana kilimo cha mpunga, tumedhamiria tutanunua kwake, na naamini tukinunua kwake kwa jambo hili tukimweleza, shekhe wa mkoa akamweleza, basi naamini na yeye kuna kitu atakifanya katika shughuli yetu ya mkoa wa Mwanza. Kwa nilichokwenda kusisitizia tu na kuhakikisha kwamba kuni tayari zimekwisha anza kuandaliwa kwa ajili ya kuleta Mwanza.
Takbir.
Tutazileta wiki moja kabla au wiki mbili kabla ya shughuli.
Mwanzo mzuri, mwanzo mzuri, na Mwenyezi Mungu inshallah awafungulie. Tumuombe taisiri, maana tuhamie taisiri na msimamo ule ambao umeshatupa. Tunashukuru sana kwa taarifa hizo. Mara tumewasikia Simiyu, tumesikia Shinyanga na mahala pengine taarifa zitatoka inshallah. Sasa nirudi kwa mashehe.